Kwa jina naitwa Rosalind Moria, ni mkurugenzi wa uhusiano na mawasiliano VODACOM Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ICT Commission chini ya Wizara ya ICT hapa Tanzania kwa kututambua VODACOM Tanzania na kutupa tuzo hii. Tunaipokea tuzo hii tukiwa tunatambua rasmi kabisa kwamba kazi iliyofanyika hatujaifanya peke yetu, tumeifanya chini ya uongozi wa serikali, lakini pia kwa kupitia taasisi nyingine za serikali ambazo zipo katika sekta yetu, ikiwa ni pamoja na TCRA, BOT na wadau wengine wote. Katika kutambua hili tunawashukuru kwa kutuona sisi ni kinara katika sekta ya mawasiliano. Kama ambavyo mnafahamu, VODACOM tulianza shughuli zetu mnamo mwaka 1999 na tumekuwa tukienda kwa kasi hiyo hiyo tangia kipindi kile, tukiangalia mahitaji gani jamii inayahitaji na tukiongeza ubunifu katika kubuni products na services ambazo zinaenda kutatua matatizo ya jamii pale ambapo wapo. Kwa hivyo kupitia innovation, kupitia staff ambao tunao na trainings ambazo zipo, tumeweza kufanya mambo makubwa ikiwa ni pamoja na kubuni mambo kama M-Pesa, kubuni platforms na products ambazo zinaenda kutatua matatizo ya wakulima, ya wanafunzi, ya wafanyabiashara, ya serikali pia ukiangalia mambo ya e-government na kadhalika na kadhalika. Kwenye kilimo napo tumefanya ubunifu na tumefanya kazi pamoja na Wizara ya Kilimo kuweza kuwafikia wakulima. Ni kati ya jitihada zetu za kuwa wabunifu kuleta suluhu pale ambapo mkulima anajikuta labda anataka kupata taarifa juu ya mazao, kama ni hali ya hewa au wapi atapata pembejeo au masoko yako wapi na kadhalika na kadhalika. Huo ni upande wa kilimo, lakini pia kwenye upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo tumewafikishia services za data ambazo zinawasaidia wao kuuza bidhaa zao na kuwafikishia walaji wa bidhaa zao. Lakini pia tumeangalia yule mjasiriamali kwa mfano anahitaji solutions za aina gani, na tukabuni katika maeneo ambayo anaenda kumpa yeye ufanisi zaidi wa kuweza kuongeza kipato chake kwa upande mwingine, lakini pia kufikia kupeleka bidhaa kwa walaji wake. Na sisi neno letu labda la mwisho ni kusema kwamba tutaendelea kuendelea kuwa wabunifu na kuwasikiliza wateja wetu na kuendelea kujikita katika maeneo ambayo yanaenda kutoa suluhu katika maisha yao ya kila siku.